Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Unavyoambiwa huu mchezo hauhitaji hasira. Hatimaye siku ya leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club wameweza kuthibitisha ujio wa striker machachari raia wa Nigeria, ambapo tunashuhudia mchezaji huyu anafahamika kwa Junior Lukosa. Ni moja kati ya washambuliaji ambao wameweza kucheza katika klabu nyingi barani Afrika. Ifahamike mchezaji huyu ana umri wa miaka 27 akiwa alizaliwa tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 1993. Ifahamike Junior Lokosa ni moja ya washambuliaji ambao walikipiga katika klabu ya Esperance ya Tunisia. Esperance ya Tunisia ni moja kati ya klabu kubwa sana ambazo zinashiriki klabu bingwa barani Afrika, ambapo aliweza kujiunga na klabu hiyo tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Lakini kwa upande mwingine tulishuhudia mchezaji Junior Lokosa aliweza kuvunjiwa mkataba na Esperance ya Tunisia. Unamwambiwa tunaona mchezaji huyu akiwa na Esperance ya Tunisia aliweza kucheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Aliweza kucheza mechi nne, na katika mechi nne mechi mbili ndio alizopata nafasi ya kuanza, na tunaona hakufanikiwa kushinda goli hata moja. Unavyoambiwa Junior kwa sasa ni mali ya Simba Sports Club. Kupitia ukurasa wa Instagram ya Simba Sports Club wameweza kuposti picha ikionyesha ujio wa mchezaji huyu ambaye atakuja kuipa nguvu klabu ya soka Simba katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu ukiangalia Simba wanaenda kushiriki mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika baada ya kupangwa na timu nguli kama AS Vita. Wameweza kupangwa na timu inayofahamika kwa jina la Al Merrikh ya Sudani, bila kusahau Al Hilal ya Sudani. Kwa hiyo Simba Sports Club kwa sasa wanahitaji kuwa na upana wa kikosi ambacho kitakuwa tishio na kuleta raha katika safu ya ushambuliaji, ambapo tuna safu hiyo kwa sasa inaongozwa na mchezaji anayefahamika kwa jina la MK14, team captain John Raphael Bocco, bila kumsahau mchezaji anayefahamika kwa jina la Chris Mugalu Mushimba. Ni moja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri, lakini kwa upande mwingine safu hiyo ya ushambuliaji Simba inabidi waongeze mchezaji mwingine ambaye huu si mwingine ni Junior Lokosa, raia wa Nigeria, ambapo tulishai kushuhudia alishawahi kuitwa katika timu ya taifa ya Nigeria na tunaona aliweza kucheza mchezo mmoja. Tunajua ni ngumu sana kwa mchezaji kupata namba katika kikosi cha Nigeria, kwa sababu ukiangalia first 11 yao wachezaji wao wote wanacheza soka ya kulipwa kule Ulaya. Sasa Junior Lokosa alishawahi kupata nafasi ya kuitwa katika timu ya taifa ya Nigeria na alifanikiwa kucheza mchezo mmoja. Sasa unavyoambiwa muda wowote kuanzia sasa hivi Simba wameweza kutangaza hali ya hatari kuanzia majira ya saa 5 na dakika 59 saa za usiku watamtambulisha mchezaji anayofahamika kwa Junior Lokosa kama mchezaji wa klabu ya soka ya Simba. Ikiwa dirisha dogo linafungwa saa 6 usiku, basi Simba wanahitaji kufanya usajili wa mwisho. Ifahamike mchezaji ambaye mpaka sasa hivi amesajiliwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni Tadeo Lwanga ambaye anacheza nafasi ya kiungo mkabaji, na tumeweza kumshuhudia katika Kombe la Mapinduzi aliweza kung'aa akiwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa ni zamu ya Junior Lokosa, lakini kwa upande mwingine huenda Lokosa akatua na Perfect Chikwende, na tunaona Simba wamedhamiria kufanya vizuri kwa sababu Perfect Chikwende tumeshasikia yupo jijini Dar es Salaam na huenda muda wote akatambulishwa pamoja na Junior Lokosa kama wachezaji wapya wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kama ulikuwa nasi sambamba, usiache tu kucomment hapo neno na kupenda Simba kama unaikubali Simba, bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.